Kwa sababu ya hilo joka.
Hii imekaa vipi mpaka aende kulala sebuleni na macho nyumba yake, akati alikuwa na nyumba kubwa afu nzuri kabisa?
Hapo napo na nyumba ya maana, sio kubwa nzuri tu, nyumba yake ya kueleweka ya maana. Ila sasa joka ndo linamkimbiza.
Joka linamkimbiza vipi tena?
Joka linamkimbiza kwa sababu lile joka lina moto. Na lile joka linataka vitu vyake. Si unanielewa? Kwa hiyo yule mama bado mpaka sasa hivi haelewi lile joka lisaidieje, kwa sababu nia na mazumuni lile joka lilikuwa linamtaka Hasani. Na Hasani mpaka ninavyokuambia hii leo kwenye sintofahamu, Hasani haonekani. Hasani haonekani, Hasani hayupo kabisa hapa. Yaani sisi tunabaki tuna ile sintofahamu. Lakini ndio hivyo.
Lakini kutokuwepo kwa Hasani tunajua toka mwanzo Hasani alikuwa haonekani. Sasa vipi tena hizi habari?
Hasani haonekani kweli. Sasa yule mama kaikimbia nyumba. Hasani haonekani, na maana Hasani atakuwa kamezwa. Ndio maana yeye kaamua kuhama. Yaani hapo ndio maana nakwambia kuna sintofahamu. Kwa sababu Hasani haonekani. Na kama Hasani haonekani na yeye kaikimbia nyumba yake kwa uhusiana na joka, wewe unamsaidiaje? Maana tayari tunahisi kabisa Hasani kashamezwa labda.
Ninyi ndo majirani na swala la Hasani ni swala ambalo limechukua muda mrefu sana. Kuna hatua zozote ambazo mmewahi kuchukua dhidi yake au kumwokoa yule kijana?
Kiukweli hatujawahi. Ila tunacho sasa hivi tu ukipita hapo maeneo ya kwake, yani watu wamekaa kama vile wanasikia, kila mtu anatoa maoni yake. Yani watu wamekaa vikundi vikundi. Watu wanachungulia dirishani, watu wengine wanataka hadi wavunje mlango labda waingie ndani wamwangalie Hasani yupo, sababu inapofikia sehemu wananchi watachukua hatua kali. Kwa sababu gani? Hasani haiwezekani aonekane afu wewe uhame nyumba yako uende ukakae nyumba ya mtu. Tena afu umemaanisha kabisa na unalazwa sebleni. Sasa inabidi umshangae mtu wa design hiyo ni za mwamwa au kitu gani? Kuhama nyumba yako. Mimi ningeona labda angerudi eneo husika. Sababu hata anapokimbilia kwa Mama Hadija, Mama Hadija ndo alimpa hilo joka.
Hapana.
Ina maana yani inatakiwa yeye arudi sehemu husika alipolitoa lile joka. Kwa nini anashindwa kwenda kurudi kuelewana na hao watu? Kama ni mizimu sio nini, anashindwaje kwenda kuelewana nao? Leo unajua mimi hapo ndo anaponichosha yule bibi mtu mzima kileja. Leo unajua ananichosha kwa sababu anatufanya tunakosa vitu vya kuongea. Yaani mtu unachunguza umbea wako, sharti la umbea uuchunguze ukamilike. Sasa wewe unachunguza umbea, yani unakuwa una scratch scratch sababu upate habari kamili. Ninavyokuambia ni pale kwake hayupo, ila pale mkienda kuna nyomi la wanakijiji. Yaani watu wote mtaani wamechafuka, wanataka wajue Hasani yuko wapi na kwa nini aikimbie nyumba yake. Yaani hiyo ndo habari nampa. Na anapoelekea atapigwa na wanakijiji wenye hasira kali. Kwa sababu anazingua. Mwanae akiulizwa yuko wapi hatoi maelezo ya kutosha. Hatoi maelezo ya kutosha. Alafu kinachofuata unaihama nyumba yako unaenda kukaa kwa mwenzio. Hivyo unamuelewa mtu wa design hiyo?
Hapana.
Ndio watu wanataka wamfuate kwa Mama Hadija kama vipi wamtoe aelekeze Hasani yuko wapi? Au labda nyinyi mkatusaidie kwenda kumuuliza hilo. Na mimi nimewaita ili leo mkatusaidie kwenda kumuuliza atuambie Hasani yuko wapi. Tumechoka na wao uchawi wao usiokuwa na mwisho. Uchawi wao usiokuwa na vipimo, tumechoka.
I say, kabla hatujaenda kwa hao wanakijiji, kwa sababu tunajua kuna dondoo utakuwa nazo dhidi ya hao wanakijiji, nikuulize tu swala ambalo kidogo lilileta mkanganyiko. Mama Hadija alienda kuleta madawa. Yale madawa walisema kwamba sio ya kuokoa, sio kulitoa ile dude ndani. Vipi kwani kuna hiyo process waliifanya au hawakufanikiwa kuifanya bado?
Hapo ndo sijajua kiukweli. Labda ndo maana anakaa huko, labda kuna dawa anatumia. Kwa sababu naona ndo kahamia kwake, kahamia huko kwa huyo bidada. Sasa ina maana kahamia huko, basi inaonekana huko kwake hizo dawa haruhusiwi kutumia huko kwake. Sababu hatuelewi mpaka sasa hivi hizo dawa ni dawa gani anazozitumia yeye kwenda kuhamia huko huko.
Tukirudi kwa hawa wanakijiji sasa, wao lengo lao ni Hasani tu au kuna lengo lingine pale?
Watu wanataka kujua kwa sababu tumeshasikia sisi nyoka liko huko ndani linasumbua. Na hofu yetu hapa mtaani lisije likatoka likaja kuzuru watu ambao hawana hatia. Likaja kuzuru watu ambao hawahusiani na wala hizo hela halikuwahi kula. Kwani alipokuwa anachukua hizo hela zake jamani alikuwa anatugaia hata kutukopesha basi. Maana hata sisemi anatugaia bure basi hata tukopeshe.
Hajawahi kutukopesha.
Mm.
Hela zake alikula vizuri na alikuwa anajishaua hatari enzi hizo.
Mm.
Yaani umkuta anajiona yeye ndo yeye.
Mm.
Sasa hivi asitupe eka eka ndo watu kinachonanilia hivyo, na mimi nawapambisha hatari. Yaani unavyoona nawatia ndimu mpaka wananoga.
Mm. Hatari sana hiyo. Sasa Mama Salama, lile dude lilikuwa ni dude la mizimu. Tunafahamu kuwa ni haya mambo ya mizimu bana, unaweza ukaingia ndani ukashangaa linapotea. Vipi kama wanakijiji wakibomoa wakiingia ndani, nini kinaweza kutokea pale? Kwa haraka haraka wewe, kwa sababu ni mzoefu wa haya mambo.
Kiukweli mimi nilivyoona na hata jana nilivyokutana na wananii na watu hapa mtaani, maana niliwaita, maana nimejikuta sasa hivi kama mwenyekiti wa mtaa tena.
Mm.
Niliwaita.
Mm.
Nilivyowaita nikaambia jamani, hapa mimi natakiwa tumlete mtaalamu. Kama isikakimbia nyumba yake, sisi hatuwezi kuingia pale bila kutumia ndumba kidogo.
Mm.
Lazima tumtafute mtaalamu ili tuende tukavunje pale. Mtaalamu atusaidie kulitoa kama lipo.
Mm.
Kama vipi mtaalamu alirudisha kama linafaa kurudishika.
Mm. Unaweza ukashangaa mnavunja afu hivi vitu vya mapepo unashangaa ikatoweka tu ghafla bila kujua, mnaingia ndani mnakuta hewa vipi?
Na kuvunja ya hatuwezi jua, maana nimesema hatuwezi kufanya hivyo bila mtaalamu. Hapo unavyoona napitisha done, sababu mtaalamu kidogo namtoa mbali kidogo, sasa hivi sitaki umgaigea alotendesha mambo yasiyoeleweka.
Mm. Mm.
Yaani nime na mtaalamu wangu namtoa huko mbali. Kwa hiyo hapa nimewapigisha done na watu wamekubali kuchanga ili wajue Hasani anapatikanaje.
Mama Salama, angalia usiingie kwenye matatizo na wananchi. Uone kama unaweza ukashangaa mnaingia na hela wameshatoa, mnaingia ndani, Hasani haonekani ndani.
Nadhani mnanielewa vizuri. Kwenye matatizo ya wananchi siogopagi mimi dudu wala mendi.
Eh.
Yaani mimi siogopi. Ila mimi nataka niwakomeshe sababu mbona hawa wabibi hawafiki mwisho na huu uchawi wao, unajua wanatuchosha.
Mm.
Yaani tena wanatuchosha maana vitu haviendi vikaisha. Wao kila siku wanatutrendishia uchawi mpya. Jamani, hem tupunguzieni adhabu wenzenu, usiku mnatutesa. Ndio maana naamua sisi tuwavurumue, tuwachialazie, maana tumewachoka.
Sasa pale nyumbani umesema milango imefungwa. Mwenye jukumu la kufungua mwenyewe ni Mama Hasani au kuna mtu mwingine ambaye anaruhusiwa sasa kufungua ile milango tofauti na Mama Hasani?
Tunachokifanya sisi pale tutamuita mwenyekiti.
Mm.
Tukitoka kwa mwenyekiti tunamleta na huyo wichi, ndio tutakaofanya nao hiyo kazi.
Mm. Mm.
Sababu mwenyekiti ana sheria zote.
Mm.
Mwenyekiti na mjumbe wana sheria zote.
Mm. Lakini yale ni masuala ya kishirikina na tunajua uongozi hauamini juu ya hayo mambo.
Tunachokifanya sisi tutamuelekeza, maana mwenyekiti tushamwambia, tunamuelekeza kwamba kuna mtoto ambaye kapotea kwa njia za kutatanisha.
Mm.
Ndio tunataka tupate uthibitisho. Kwa hiyo hata kama ni serikali haielewi uchawi, ila tutamuelewesha sisi hatufanyi uchawi, tunataka tumsaidie yule kijana atoke.
Mm.
Na mbaya zaidi lile joka likija likizagaa hapa mtaani, watoto wetu wataishije? Sisi watu wazima tunaweza tukalikimbia mtoto.
Mm, kweli.
Si watatuulia watoto hapa?
Mm.
Sasa kwa nini tupoteze watoto ambao baadaye watakuja kuwa viongozi wakubwa? Kwa nini? Kwa ajili yake.
Lakini toka mwanzo tunakumbuka kauli yake ni moja tu kwamba mwanangu Hasani yupo na yupo anaendelea na kazi zake. Yeye ni bodaboda tu huko anapiga kijiwe kingine kabisa tofauti na pale.
Anaendelea labda kweli anavyosema yeye na kazi zake. Lakini Hasani kumbuka alikuwa na mke. Na mkewe yupo karudi.
Latifa. Latifa.
Ehe. Sasa kama unategemea Latifa amerudi na mumewe hajamuona na yeye ndo mumewe anatakiwa ajue alipo, wewe unaelewa mpaka hapo? Kwa hiyo lazima atueleweshe, asitueleweshe juu juu. Latifa mwenyewe mpaka saizi hajui mumewe yupo wapi.
Mm.
Alafu wewe unatuambia tu, anatueleza tu kisimple simple tu. Wewe unaelewa?
Kazi ipo. Kwa bahati mbaya sasa ikitokea mtoto wenu Hasani amemezwa na lile dude, vipi mtachukua hatua gani? Au na ninyi sasa mnaweza mkajichukulia sheria mkononi?
Hapo sasa kama kweli amemezwa, hiyo anatakiwa ithibitishe yeye.
Mm.
Ili kama ni hukumu, akipewa hukumu apewe yeye, kwa sababu tayari umeenda kujiingiza kwenye mambo ya sofa. Na kwa nini umchukue mtoto amezwe? Kwa nini amezwe?
Mm. Bana, hizi issue za kishirikina atakuwa ziishe kishirikina tu. Ninyi nendeni mkamtafute mganga, lakini una hakika na huyo mganga atakuwa na uwezo mkubwa wa kusaidia jambo lilitimie.
Sijawahi kuangushwa na waganga wangu.
Mm. Umesahau kuwa Mama Hadija mwenyewe ameferi pale.
Nakwambia sijawahi kuangushwa na waganga wangu.
Mm.
Yaani hata siku moja. Sijawahi kwenda kwa mganga mgaigai.
Bana, huyu ndo Mama Salama. Sasa Mama Salama, Unamshauri nini huyu mwanamke mwenzio? Unamshauri nini mpambanaji mwenzio Mama Hasani? Unamwambiaje sasa Mama Hasani?
Kwenye upambanaji wa hela za kitonga, kwa sababu alivyokuwa nazila alikuwa anapashau. Sasa akae kwa kutulia. Ajue kabisa anaishije na hilo joka lake, kwa sababu wakati alivyokuwa anakula hela zake kipindi kile ndo ana hizo hela za majoka, umkute alivyokuwa anajilamba, umkute alivyokuwa anajishaua. Ala ukimwambia basi nikopeshe 10,000 kama anakupa. He.
Alikuwa waamini.
Dada ndo sasa ndo apambane na joka lake. Aonewe hata huruma, muone huruma mtu wa design hiyo hukuweza.
Mwanamke mwenzio yule.
Aka wanawake zangu nao Tanzania nzima. Kwani yeye ndo wa kwanza? Rais mwenyewe mwanamke mwenzangu. Sasa mimi aje kuniumiza roho yeye? Asinichoshe baba.
Ndugu yake Mama Hadija ambaye anahangaika sana sasa hivi, Mama Hadija amekuwa ni marafiki wa damu. Mama Hadija anampambania sana kumuokoa na ile dude. Yeye unamshauri nini sasa?
Wao kama wameamua kusaidiana huko, wasaidiane. Wapambane, wasituchoshe na mijoka yao, wasituchoshe lile joka likakimbia, likachoropoka, likakimbia, likaja kutuzulia watoto wetu. Pambaneni. Wewe bibi umeamua kumsaidia huyo kinani kigagula mwenzio. Tena msaidiane vizuri tu kwa kituo. Msifanye mambo yakawa mazito. La sivyo yatawakuta mambo.
Lakini na swali la mwisho ambalo kidogo nahisi kama wewe ni mzoefu haya mambo utakuwa unalifahamu. Hii issue ya kumezwa kwa huyu kijana, ikitokea tukathibitisha kuwa amemezwa, je, lile joka litaendelea kukaa pale ndani au kuna masharti ambayo ameyavunja itabidi tu lirudi sasa kule lilipotoka?
Kama imemezwa na hiyo ndio ilikuwa kitu anachokitaka, kwa sababu issue ilikuwa kafara. Yes, kashakula vitu vya watu. Kwa hiyo kama issue ilikuwa kafara, kama amemezwa basi watakuwa wamemalizana na hisi. Kwa sababu walichokuwa wanakitaka si washakipata.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba dude litaendelea kukaa pale nyumbani kweli?
Sidhani na hisi litaweza likaondoka.
Sasa likiondoka na pesa si zinaondoka?
Kama wameshamalizana wamewapa, kwa sababu pale ilikuwa yeye alikuwa anataka viliwe kwa kungu tu kwa somo visiliwe. Sasa hiyo haipo. Kwa hiyo sasa nao pale kama amelitoa na maana mizigo yake itaendelea kuwepo, na sisi tunashukuru akiwa na hela ili awe anakumbuka na wenzie, ukiwa na matatizo ili usaidiwe.
Kwa hiyo unamwombea nini? Unamwombea apate pesa au unamwombea ile dude liondoke awe maskini?
Kwa ushauri wangu mimi naona hela hizo hazina raha, zinamtesa. Sababu inafikia sehemu sasa safari atakuja tena mwanae mwenyewe ndio huyo kama jicho. Haya watamkata mguu. Au watamwambia wamuue mwenyewe.
Hapana.
Kwa ushauri wangu kama vinaweza kuachika achane navyo tu. Asiishi kaa digidigi. Kwenda kulala masebleni kwa watu. Uache nyumba yako ukalale kwa mtu.
Maombi yako sasa unamwombea nini kwa Mungu? Lile dude liondoke awe maskini au lile dude libaki awe tajiri?
Bora aondoke awe maskini tu.
Kwa hiyo furaha yako unataka kumuona akiwa maskini.
Mpaka sasa hivi ugaigai tu, hana lolote.
Mwanadamu mwenzio yule lakini.
Haina hiyo. Nimwombee apate hela, Mungu mimi kanipa.
Ili akusaidie.
Mimi mwenyewe sijapewa hela. Basi Mungu anza na mimi afu ndo mpe yeye.
Bana, huyo ndo Mama Salama. Tumekuja kupiga naye story mbili tatu bana. Kuna hili joka limeendelea kuwa gumzo sana mtaani. Sisi ngoja tukaangalia kwa majirani nini kinaendelea. Endelea kwa pamoja nasi, asante.